Siyo haya tu, hata huruma hakuwa nayo, alishindwa kabisa kuwa na utu. Huyu ni Bwana Pama, jambazi katili aliyekosa hata sura ya ubinadamu kabisa. Aliamuru kwa kauli yake mtoto Delila kutolewa figo na kusababisha kupoteza uhai wake. Hii ni pale ambapo Bwana Pama alikuwa na kundi la makatili wenzie wasiopungua 6. Bwana Pama ni katili mzoefu, kwani amekuwa akifanya vitendo hivi takriban miaka 10 sasa. Hata hivyo, alikuwa na cheni kubwa tu ya viongozi wakubwa, hali iliyompa kiburi na kujiamini sana. Viongozi ambao walipewa dhamana na kuaminiwa na wananchi, lakini kwa kukosa utu na ubinadamu walishirikiana na majangili kwa kuuza viungo na figo za waliowapa dhamana hiyo kwa kuamini imani potofu na za kishirikina. Na msikilizaji, hivyo ndivyo navyotamatisha sehemu ya kwanza ya riwaya ya Mtoto Delila. Mwandishi ni Tao Ali Jumaa maarufu kama Taji Boy ama TajMashairi. Imesimuliwa na mimi Bahati Mchomvu, wananiita BM26. Karibu kusikiliza sehemu ya pili ya riwaya hii.
No, hapana, usizime data, bado simulizi bomba zinakuja. TajMashairi tupo kukusimulia.